Wa ikulu njo wa kuabudu. Mungu, hakuna tulichotoa kwako cha thamani ili na sisi utuokoe. Hakuna tulichofanya kwako cha ajabu ili na sisi tukuabudu asubuhi ya leo. Papa, nani mwenye iko sawa? Nani mwenye iko sawa, Mungu wangu? Ekweme, ekweme. Ekweme, ekweme. You are the living God. Oh. Is there no one like you? You are the living God. Oh. Is there no one like you? Ekweme, ekweme. Ekweme, ekweme. You are the living God. Oh. Is there no one like you? No, asubuhi ya leo ni asubuhi ya tofauti. Sijui kama uko nasikia vyenye niko nasikia. Sijui kama uko nasikia nguvu za Mungu ninazozisikia mahali hapa. Haleluya. Kwa majina naitwa Ivon Bahati Kashwantale, ni mchungaji wa kanisa letu la Kipentecost Kongo. Kiswahili changu naomba Roho Mtakatifu au mtafsiri mzuri anisaidie niweze kuhubiri bila shida katika Kiswahili cha Tanzania. Tufungue Biblia zetu tukae barikiwe. Maana tukianza hapa mpaka kesho tutaimba. Tunafungua Zaburi ya 92 mstari wa 12. 92:12. Naomba wa Kiswahili afungue na wa Kiingereza afungue, maana neno ninalolitafuta linasema vizuri sana kwa Kiingereza kuliko kwa Kiswahili. Kiingereza na Kifaransa inasema vizuri. Karibu waliopata watusaidie kwa kusoma.
Zaburi 92.
92 mstari wa 12 tu.
Biblia inasema mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Wa Kiingereza, kuna mtu wa Kiingereza tunaomba tusaidie.
The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon.
Amen. Kwa Kifaransa inasema yule mtende inaita palmier. Palmier ina maana mchikichi. Ndo mchikichi ya? Wangapi wanafahamu mchikichi hapa? Okay, nashukuru Mungu kwa sababu tutakuwa pamoja. Nikiwa nazungumzia mchikichi, mnafahamu ni nini. Huu mtende, kijijini kwetu sisi hatujalima mitende, kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho sijui. Naongelea mchikichi ambao unaongelewa kwa Kiingereza na Kifaransa. Unasema palmier. Palmier, eh? Nasema palmier. Teme yetu au somo letu la asubuhi ya leo, kutengenezwa na Bwana. Kutengenezwa na Bwana. Wakati niko naomba, saa mchungaji wa hili kanisa ananiambia utahubiri kule, akanambia utafundisha. Nikaanza sema Mungu wangu nitafundisha nini? Nikaanza kufungua, naanza kutafuta masomo yangu, naanza kuangalia, nikahangaika, nasema Mungu wangu, Mungu nataka niseme nini kule? Lakini nilivyolala usiku, Mungu akanipa somo ambalo lilinichanganya kidogo. Nikasema Mungu, hapo unataka kuniambia nini? Akasema fundisha kanisa langu kutengenezwa na Mungu. Na nilivyokuwa kwenye ndoto nilikuwa nasema kutengenezwa na Mungu ina maana gani? Mungu unataka kutengeneza watu. Ase uambie mimi wakati wangu wa kuwatengeneza umefika. Na ule anayepitia magumu ndo niko namtengeneza. Haleluya. Akaanza kunifundisha mti Wa palmier au mchikichi. Nikaanza kuona wakati tuko kijijini tulifanyikiwa kuwa na shamba ya michikichi. Mchikichi ule kama unaupanda shambani, ukiwa una moyo wa kuvumilia, unaweza ukang'oa ukapanda kitu kingine. Maana mchikichi wakati uko unakuwa unaendaga kwanza chini, unafikiria ndo unakufa. Haleluya. Tusingepataga mafuta ya mawesi, kungekuwa hakuna wauvumilivu wanaovumilia kama hizi sabuni zinazotokaga Kigoma kama tuzipataki. Sasa nikafikiria Mungu iko na mfananisha Mkristo na ule mchikichi. Nikasema Mungu uko na mfananisha wewe Mungu mwanadamu na anayekutumikia wewe atastawi kama mchikichi vipi? Maana mchikichi kama una moyo unaweza ukaung'oa, kama una moyo wa kuvumilia unaweza ukaung'oa. Lakini Mungu anamfananisha mtu wake na ule mchikichi. Aseme wakati mwingine unaweza ukawa unapitia magumu ukafikiria ndo umeisha kabisa, kumbe ndo Mungu iko na kutengeneza. Hauwezi kutana hata kuwe zoruba ya kiasi gani, huwezi kuta mti wa mchikichi umeanguka chini. Ushakutana nao mchikichi yetu umeng'oka? Sijawahi mimi, sijawahi tangu nipo na uzee huu, sijawahi kutana na mchikichi. Msione naonekana hivi kwamba niko mdogo mdogo, nimekuwa kidogo, miaka imeenda. Ni Yesu tu amenipaka mafuta, lakini na mimi nishakuwa mtu. Kwa hiyo nikaanza kutafakari kwa ajili ya ule mchikichi unaoshushwa chini, unaenda, kumbe unavyokwenda vile unapeleka mizizi yake mbali. Mchikichi ukiwa karibu na nyumba unaweza ukabomoa nyumba, kwa maana inapelekaga mizizi yake mbali zaidi ili ukae vizuri, hata kukiwa zuruba isiwezi kuanguka. Sasa mtu wakati mwingine anaweza kuwa anapitia magumu, lakini Mungu ndiye yuko anamtengeneza. Anaweza kuwa anapitia mazito, lakini Mungu ndiye anamfanya chombo cha thamani ambacho kitakuja kulisaidia kanisa lake. Unaona, unayoyapitia leo sio kwa faida yako, lakini kesho ndio utaona faida yake. Unaweza kuwa unalia. Wakati niko naombea hili somo, mimi namwambia mwenzangu Mary, Pastor Mary, mimi namwambia mama, mimi nasikia uchungu ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapitia magumu na wamekata tamaa, wanasema hatuna Mungu, lakini Mungu yuko katikati ya magumu. Mungu yuko katikati ya shida. Ule mchikichi, nimeshangaa sisi tuliokulia vijijini tunajua ule mchikichi hata ukikatwa bado uko na valeur, bado uko na thamani, bado unaweza kufanya kitu mchikichi. Kwa hiyo Mkristo, hata kama uko kwenye mazito, bado unafaa, bado unaweza ukazaa matunda mema, hata kama uko unapitia mazito, bado unaweza. Mtumishi mmoja wa Mungu alipokufa, wakamzika, wakajua imekwisha. Lakini jamaa fulani wanakuja na maiti, wanapita pale, waliposikia makelele kule wakapitupa ule maiti. Ule maiti akaangukia kwenye ile mifupa. Hata kama umekatwa na kutupa, bado tu unaweza ukafanya kitu. Hata kama umedharauliwa, unaona kwamba wewe ndio umeisha, hauwezi kufanya kitu, lakini asubuhi ya leo nakuja kutangazia, usiogope yale unayoyapitia. Usione uchungu yale unayoyapitia, ndio uko unatengenezwa na Mungu. Hakuna Ukristo bila kupitia. Hakuna utumishi bila kupitia. Wakati mwingine watu wanafikiriaga wokovu ni lele mama. Wokovu si lele mama. Zamani nakumbuka tulikuwa tunaimba wokovu si lele mama, kuitwa sio mchezo, tukiyashinda yote tutavikwa nazo taji. Yaani hatuvikwi taji kwa furaha, tunavikwa taji kwa yale magumu na mazito tuliyoyapitia ndani. Barikiwa na Mungu. Mungu akukumbuke. Kwa hiyo Tunapokuwa tunapitia mazito ndio tunatengenezwa. Dhahabu wakati mwingine unaweza ukaivaa, unaona inang'aa, lakini ujue dhahabu ilipitia kwenye moto mpaka watu waifurahie, waisifie, ilipitia kwenye moto. Unaweza kuwaona watu unatamania huduma yao, lakini muulize yule mtumishi amepitia mangapi? Amepita kwenye mazito, amepita kwenye mengi, lakini neno la Mungu liko linatuambia la Zaburi la kwamba tutastawi, tutastawi, tutapendeza. Hata kama tumepitia magumu, lakini tutapendeza. Usikate tamaa. Wakati fulani nilipitia kwenye mazito, nikawa nasema Mungu wewe hauko, ingelikuwa unakuwaka. Mimi napitia mazito na kutumikia kwa unyenyekevu, kwa utakaso, lakini bado tu Mungu akanipitisha kwenye yale mazito, akanipa mtoto bubu kipofu. Wakati niko nategemea sasa, nasema yanaanza kuisha, Mungu akanipiga ingine, akanipa mtoto bubu kipofu. Alikuwa hana koromeo, mtoto haeleweki, mnyama sio mnyama, lakini ndo chako ulishazaa kiko kinapumua, inabidi ukitunze. Wazazi wako humu wa mama, mwanangu alifanya miaka miwili na anapima kilo 1.5, miaka miwili. Nikamwambia Mungu, hii ni nini? Nilikuwa sijaelewa, nilikuwa sio msomaji wa neno la Mungu. Kumbe Mungu alitaka nianze kulisoma neno. Wakati mwingine tunapitia kwenye magumu kwa sababu tuko tunapuuzia kazi za Mungu. Sasa Mungu kwa kutaka kukuonesha kwamba wewe ni chombo chake, anakupitisha kwenye magumu ili mtafute zaidi. Kwenye magumu tafuta uso wa Mungu zaidi. Usijiulize ulize, mtafute Mungu, maana Mungu ana kitu ambacho anataka kufanya na wewe. Nikajua kulisoma neno la Mungu. Mimi nitamwambia Mungu nini kama sio kwenye neno lake? Nitamkumbusha Mungu nini kama sio kwenye neno lake? Maneno yetu hayana nguvu, lakini neno la Mungu ndio lina nguvu. Nikajua kulisoma neno la Mungu. Nikaanza kumwambia Mungu, mkumbuke mtoto wangu. Mungu nikumbuke. Huyu mtoto Mungu sakufe, afe basi maana anateseka. Ule mtoto alikuwa hana gorge, koromeo. Lakini tukimpa tone tulikuwa tunamulisha kwenye serenge. Serenge mnaijua eh? Serenge sindano hii wanatuchomaga hospitali. Nikimpa tu katoni kamoja kale anatapika kama lita 1. Vinatoka puani, vinatoka chini, kila sehemu kwenye kuna tundu yale maziwa yanatoka. Sasa nilimupa tone moja tu kidogo tu, lakini vinatoka kama lita 1. Mimi nasema Mungu, hivi vinatoka wapi? Huyu mtoto mbona anateseka sana? Mimi ndio nimefanya dhambi, mimi ndio nimefanya ulegevu kwenye kazi yako. Kwa nini Mungu usinipige mimi, umpige huyu mtoto? Kumbe aliona kimpiga mtoto wangu ndo nitasikia uchungu wa uzazi, nitamtafuta Mungu zaidi. Usicheze na kazi ya Mungu. Usicheze na kile kenye Mungu aliweka ndani yako. Mungu akitaka kukufanya kuwa chombo chake atakupitisha. Sasa kabla hujapitia magumu zaidi, hapa ndio anze kumtafuta Mungu. Unakuja kwenye ibada kama unakuja sijui kwa shangazi yako, kama muda unaotaka wewe. Wanasema ibada inaanza saa 12, unakuja saa 2 ndio mtakuta wamemaliza kila kitu. Kwenye ibada ya Mungu kina thamani yake. Kila kitu kwenye nyumba ya Mungu kina kazi ambayo kinaweza fanya katika maisha yako. Hata ni kushuhudia tu, mtu anaweza akashuhudia ule ushuhuda ukafanya kazi katika maisha yako. Kijana njoo. Haleluya. Unafurahi kweli watu wa Mungu wanavyoimba. Umekaa chini wanaimba wakati Mungu ameweka karama ya uimbaji ndani yako. Watu wanaimba waimbi kwenye key. Biblia inasema tumsifu Mungu kwa nyuzi 5. Biblia ndio inasema wana praise. Kama mnakuja kumwimbia Mungu, mjipange vizuri.
Maana kwenye sifa na maabudu ndio kwenye Mungu anashuka. Mungu amekupa karama ya uimbaji, sio ili ukae kwako, sikufahamu, lakini Mungu anakujua. Waimbaji washapenda kubembelezwa ndio waje waimbe, hawana muda wa kufanya mazoezi. Waimbaji walishapenda wawabembeleze ndio waje kumtafuta Mungu. Hey, asubuhi ya leo kama Mungu ameweka kitu ndani yako, hakuweka kwa faida yako, lakini amekupa kwa ajili ya faida ya falme za mbingu. Amekupa kwa ajili ya faida ya ufalme. Hakukupatia kwa faida yako. Wapiga muziki msipende kulipa, atakayewalipa ni Mungu. Ukitaka kulipwa ndio umwimbie Mungu au upige kinanda, umefeli. Tumetajirika leo, tumekuwa watu wa thamani kwa sababu tumekuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu. Nimeanza kumwimbia Mungu nikiwa na miaka 10. Sikulipwa hata siku moja, wala sikutegemea kulipwa hata siku moja. Leo Mungu ametubariki, ametupa watoto bila kufunga na kuomba, ametupa mume bila kufunga na kuomba. Kama Mungu amekupa kitu, usikichukulie kawaida. Unaweza enda kukaa, lakini jitahidi kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ukitumie. Mungu asubuhi ya leo ujiweke sawa, uangalie wapi ambapo situmiki vizuri kwa kazi ya Mungu. Ujiangalie vizuri wapi ambapo nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hachezaki naye. Mungu akanipitisha kwenye kigumu kizito, nikaanza kumtafuta Mungu zaidi. Mungu nionekanie. Mtanisamehe. Benye Mungu iko natumika, acha twende navyo hivyo hivyo. Mungu Roho Mtakatifu wa mkadiri yake muda. Naomba tu niombe msamaha, maana niko nasikia vitu vingine vya tofauti mwenye Mungu yuko nanionyesha. Wakati mwingine nitakuwa nakata na nakupa ya kwako yenye Mungu anataka niachilie, mimi naachilia kwako. Amen. Kwa hiyo naomba mama mchungaji atanisamehe tu na wazee wa kanisa wanisamehe. Ule mtoto akawa vile, nyumba nzima tukagundua ya kwamba Mungu yuko anatutafuta. Tukaanza kumtafuta Mungu. Nyumba yangu ikawa nyumba ya sifa. Usiku na mchana tunamuomba Mungu na kumwabudu, tunasoma neno la Mungu. Hatukukuwa tunajua viwango vyenye Mungu yuko anatutafuta ndani. Tunajua sisi ni waimbaji tu. Tutaenda kwenye kwaya tunaimba tunarudi. Waimbaji mmelaaniwa, wasiosoma neno la Mungu. Waimbaji wengi hawajui kusoma neno. Tunajua kuja hapa tu tunaruka tunacheza. Tunajua, lakini kusoma neno la Mungu. Mimi ni shahidi, waimbaji wengi hatusomaji neno. Kinachofanya mwimbaji, ukiona mwimbaji anaisoma neno la Mungu, huwezi kumkuta ni msharati. Maana hakuna pepo inayosumbua waimbaji kama pepo ya usharati. Unakuja hapa unaimba, watu wanabarikiwa, lakini ametoka kuzini jana. Hey, leo maombi yangu kwenye haya madhabahu, atakayekuja kwenye haya madhabahu ametoka kuzini anakuja kuimba, Mungu amkate miguu. Madhabahu ya Mungu sio sehemu ya kuchezea. Madhabahu ya Mungu sio sehemu ya kuleta vitu vya ovyo ovyo. Watu wamemzoea Mungu, watu wamelizoea kanisa. Zamani waliokuwa na neema ya kuingia mahali patakatifu walikuwa ni watakatifu wa Mungu tu, lakini leo kwa neema ya Mungu wote tunaweza kuingia, tunachukulia kawaida. Usichukulie kawaida. Kuna watu wazuri kama wewe, vijana wazuri kama wewe, wanavuta bangi imewaharibu vichwa. Umempa Mungu nini ili uokoke wewe? Kisha unakuja kumwimbia Mungu hapa na umefanya dhambi ya uongo, umegombanisha watu. Mungu yuko na kutafuta kwa kazi yake. Mungu yuko na kutafuta usimame ili akubariki. Walokole wengi tumekuwa na maisha ya kulialia, ni kwa sababu hatujasimama sawa sawa. Lakini tukijipanga vizuri na Mungu, maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyo. Kama tunasimama, hakika tutakuwa watu wa kulialia. Hakuna watu wenye tabu na maisha ya kulia kama walokole. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hatujui kusimama vizuri.
La Mungu. Umeitwa usimame wapi? Tukaanza kuimba ndani ya nyumba yetu, tunaomba, tunasoma neno, tukaanza kumtafuta ule mtoto. Amenifanya nianze kutafuna Biblia. Natafuna Bible usiku na mchana, nakuwa kama kichaa. Naanza Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo, nasoma Biblia kama kichaa. Nione wapi imeandikwa mtu aliyepatwa na magumu kama mimi alimtafutaka Mungu vipi? Mungu akanisaidia katika kumtafuta na katika kumwelewa nini anataka nifanye. Kumbe nilikuwa chombo, lakini nilikuwa kwenye mambo yangu tu. Kumbe nilikuwa chombo ambacho kinaweza kusaidia watu, lakini nilikuwa kwenye vitu vyangu tu. Namshukuru Mungu aliyeniokoa. Namshukuru Mungu aliyeniokoa. Tulikuwa na pasta mwenzangu, tuko tunasema Mungu we, barikiwa mtumishi. Sisi ni wanani? Tumempa Mungu nini ili tuwe watumishi wenye kukamilika? Wengine watumishi ni wahovyo, washarati, lakini wako wanahubiri Injili. Wapagani wanaenda kwenye nyumba za waganga, lakini wanahubiri Injili. Sisi tumempa Mungu nini ili tusimame tu kikamilifu kwa Mungu? Hakuna tulichompa Mungu, hakuna tulichotoa kwake. Wangapi wamekufa na korona? Kwenu kwenye nyumba yenu hakuna hata nani mnamuita nini wa serikali za mtaa, ndo nani mwenyekiti wa serikali za mtaa kwenye familia yenu hayupo, lakini Mungu anakuacha uishi tu. Hata mwenyekiti wa darasani hayupo kwenu kwenye familia yako, lakini Mungu anakuacha uishi tu. Umempa Mungu nini? Mtafute Mungu, muogope Mungu. Usichukulie wokovu kuwa kitu cha kawaida. Wokovu sio kitu cha kawaida. Ukichukulia wokovu kuwa kitu cha kawaida, hautamtafuta Mungu ndani zaidi. Lakini ukichukulia wokovu kuwa kitu cha thamani kwako, utamtafuta Mungu zaidi. Ni kama vile wanandoa wengi, wamama wengi wakishaingia kwenye ndoa, anaona ndoa ni kitu cha kawaida tu. Wako watu wanalaliwa hovyo na maprofeti. Profeta anamwambia ukilala na mimi ndio utapata mume. Kuna watu wanasumbuka huko nje kwa kutafuta ndoa. Wewe umeipata kirahisi bila kufunga na kuomba, kisha unachukulia kiurahisi tu. Uko unamtukana mume wako, unamtukana na mama yake kwa sababu unaona ni kitu cha kawaida. Ukifukuzwa uende nje uangalie wanawake wazuri kwanza, wewe hauna hata sura nzuri, haistahili hata kuolewa na ule mwanaume mwenye uko naye. Huna hata vigezo vinavyostahili kuingia kwenye ndoa, lakini Mungu wa neema amekupa ndoa, iheshimu. Usikichukulia kuwa kitu cha kawaida. Mungu amekupa watoto, watoto gani hawa? Nguruwe tu. Wewe, kuna watu wanafunga na kuomba, wanatafuta wale watoto. Usione kitu Mungu amekupa kuwa cha kawaida. Ukikichukulia cha kawaida kile Mungu anachokileta kwako, hautaenda mbali zaidi. Utakufa kama maskini Lazaro. Maskini Lazaro aliona ni kitu cha kawaida kula makombo kwenye nyumba ya tajiri. Wakati mimi nikiwekwa kwenye nyumba ya tajiri, nile makombo kwenye nyumba ya tajiri, mimi nasema ni muujiza. Haleluya. Kuwa mfanyakazi wa ndani sio laana. Maana mwanamke Mshunami aliyejua ya kwamba makombo ni muujiza alimwambia Yesu, Bwana wangu, hata mbwa ana haki ya kula makombo yanayotoka kwenye, unajua kwenye meza ya bwana wake. Kwa hiyo makombo ni muujiza. Wewe unafanya kazi kwa tajiri fulani, yaani makombo ni ile ameichoka nguo anakupa wewe. Utaonekana wa kawaida. Nguo ya tajiri, makombo ya tajiri anakupa wewe. Yaani gari imechoka anakupa wewe. Pikipiki imechoka anakupa wewe. Kisha bakie kama maskini Lazaro. Kwa nyie mshakasoma ile sehemu vizuri. Lazaro alikuwa mjinga. Mjinga kama walokole wengine hapa walivyo wajinga. Anaona mimi ni mfanyakazi tu wa ndani, siwezi fanya kitu. Unaweza kwenda mbali zaidi na ufanyakazi wako wa ndani.
Kazi yako pale pale ndio penye Mungu yuko nakutafutia. Mimi ni muuza chips tu, zile zile chips zako ndio kuna muujiza wako. Tusiwe na tabia ya kuchukulia kila kitu kawaida. Tutakufa kama maskini Lazaro. Maskini Lazaro aliona ni kawaida tu kuwa kwenye nyumba ya mfalme na kula makombo, lakini kama uko kwenye nyumba ya mfalme unapewa ile neema ya kula makombo. Mimi naita ni neema, ichukue. Ile ni opportunity Mungu anakupa. Hapo hapo chukua. Sema hapa hapa ndo kuna muujiza wangu. Hapa hapa ndo nitaanza mtolea Mungu sadaka. Hapa hapa ndo nitaanza kumtumikia Mungu, na hii yangu nitalipa nauli kwenda kwenye kazi ya Mungu. Hapa hapa. Maskini Lazaro hakujua hata kumtolea Mungu sadaka. Anaenda mbinguni eti akakae kwenye kifua cha Ibrahimu. Maana hakuna alichokijenga mbinguni. Haleluya. Kuna wengine wengi wengi wataendaga wafikie kwenye vifua. Mchungaji, mama mchungaji, mwambie baba sikubali hata mtu mmoja, kifua chake kimejaa. Natoa sadaka zangu ni kwa ajili yangu mimi. Namtafuta Mungu ni kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yako. Tunakuja hapa, kila mtu anakuja kumtafuta Mungu, maana kila mtu ana shida zake. Mchungaji iko na maprobleme yake na wewe uko na maprobleme yako. Mchungaji ana shida zake na yeye iko, na wewe uko na shida zako. Mchungaji iko na utafuta uso wa Mungu na wewe njoo utafute uso wa Mungu. Sikujua mimi mwenzako kutafuta uso wa Mungu. Sikujua kuja kulala kanisani kuomboleza kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini Mungu alinifinya, akanipa ule mtoto, nikaanza kuja naye kanisani. Usiku na mchana mimi nalia na ule mtoto. Mungu nikumbuke, naona aibu kwenda naye kazini. Katoto ka kilo moja. Nitaendaje nako? Mtoto sio mtoto, mtoto analiaga usiku na mchana. Akanifanya niwe mkeshaji mzuri. Nilikuwa siwezi kukesha. Mungu akanifinya nikaanza kukesha. Namulilia Mungu na utafuta uso wa Mungu. Mungu yuko wapi? Lakini Mungu siku moja mtenda miujiza. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nikaona ule mtoto anaona, ule mtoto anasema, ule mtoto akatembea. Leo ule mtoto ndani ya nyumba yangu ni ushuhuda mkubwa. Amenipandisha. Ukifika leo Lubumbashi, mji ninaoishi ndani, ukiuliza kwa mama Ivone ni wapi, hata mtoto mdogo anakuleta kwangu. Kokote kule tu unajikuta Lubumbashi, uliza kwa mama Ivone ni wapi, watakupatia address ya kwangu. Haleluya. Mungu ameniheshimisha. Hata kama mimi ni wa kijijini, lakini mjini Mungu ameniheshimisha. Kwa sababu amenijua kunichonga, amejua kunitengeneza. Acha utengenezwe na Mungu asubuhi ya leo. Kubali kutengenezwa na Mungu, kubali kumtafuta Mungu. Usichukulie wokovu kawaida. Uone wokovu kama ni kitu cha thamani ambacho Mungu amekupa. Uone wokovu kama ni kitu cha tofauti ambacho Mungu amekupa. Wokovu unatufanya tutembee tunavimba. Tunavimba hata mtu akikuangalia barabarani anasema huu ni mke wa waziri au wokovu. Jitahidi kuingia kwenye wokovu. Mtafute Mungu ndani zaidi. Usimtafute Mungu juu juu. Wote waliofanyikiwa walimtafuta Mungu ndani zaidi. Usifikirie wanaokujaga kanisani mpaka wachungaji tu. Usifikirie wanaolewa kuabudu mpaka waombaji tu. Maana neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wana wa Mungu. Hakusema kwa waombaji, kwa wainjilisti wote, kila aliyeamini Yesu Kristo aende akafanye injili. Mna kanisa nzuri. Mungu amewapa neema kuwa na wachungaji wenye maono. Anakubali kulala kwenye mavumbi. Nimeingia nyumba ya mchungaji wenu. Wakati sijafika kwake, Nilifikiria anaishi kwenye nyumba ya ghorofa nilipofika hapa kanisani. Nikasema huyu mchungaji mwenye hii nyumba, mwenye hii kanisa, anayeongoza hili kanisa, akiwa chini chini atakuwa hata na ghorofa 5. Lakini amekubali kumjengea Mungu. Wow. Amekubali kujinyima, anamjengea Mungu. Nawaomba jamani, mjitahidi mfanane jinsi kanisa lenu linavyofanana. Ili kanisa linafanana kama watu ambao ukija hapa magari yamepaki mtaa wote. Kwa hiyo mjitahidi mfanane ili kanisa. Fanyeni kazi, mtafute Mungu zaidi, maana mchungaji wenu ana maoni ya juu sana. Kwa hiyo mtafute Mungu wa mchungaji wenu, kama amejenga kanisa nzuri namna hii. Kwa hiyo anataka watu wenyewe wanaishi humu watajirike zaidi, kama mjua huo ufunuo. Kama ni kwenye maombi, njoo tumulilie Mungu. Msilewe, msilewe, msilewe maisha, msilewe amani mnayoiona Tanzania. Unajua kwenye amani watu wanalewaga. Mtuulize sisi Wakongomani, uliza Mnyarwanda na Mrundi atakwambia wanavyochinja watu. Baba wanamlazimisha abake mwanaye wa miezi 2, na kisha maliza kumubaka mwanaye wanamlazimisha achukue mti amweke yule mwanaye kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo msilewe amani mnayoiona Tanzania, mtafuteni Mungu. Wakitangaza mkesha, njoo kwenye mkesha. Wakitangaza maombi, njoo kwenye maombi. Kama unafanya biashara yako binafsi, acha tu, njoo mtafute Mungu. Tumebanwa na shetani. Waende bwana, wanaendaka kanisani kulialia kwa sababu hawana kazi. Sisi tuna kazi. Bwana we, hiyo kazi ulionayo ni kwa sababu Mungu amekupa. Jua kujitoa, jua kujisacrifice. Hata kama umechoka, umetoka kwenye kazi nzito, sema mimi naenda kanisani, wametangaza kuna maombi, nitaenda tu, kama kufia kanisani niende kule nikautafute uso wa Mungu. Maana nyumba zetu wakati mwingine hazitusaidiaji kitu. Watu wamejenga manyumba, watu wana madhahabu Kongo, lakini tumekuwa wakimbizi. Kama kumekuwa mtu wa kudharauliwa duniani, amekuwa ni Mkongomani. Kama kumekuwa mtu asiyekuwa na thamani, amekuwa ni Mkongomani. Mkongomani unayeishi Tanzania, usilewe maziwa na matunda ya Tanzania, maana kuko kwetu vitu sio vizuri. Na wewe Mtanzania usilewe maziwa na matunda unayoyaona hapa Tanzania, maana kwetu kula matunda ni muujiza. Sio kwamba udongo wetu hauwezi kutoa matunda, lakini umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Ni udongo mzuri tu. Tunahangaika. Mkongomani amekuwa mtu wa ovyo. Leo jo tukitoka mimi na wewe hapa tukienda Dubai, passport ya Tanzania ya Kongo ya Mkongo, Mtanzania wanamwambia wewe Mkongomani kaa kwanza tucheki vizuri. Watanicheki hata masaa mawili, Mtanzania ameshaondoka kwanza. Kwa hiyo hata passport yetu hawaiamini. Tumekuwa watu wasioaminika. Leo Mtanzania akija Kongo kwetu Lubumbashi, hata kama ni tapeli, wanamuona tu kama ni mkweli. Kwa sababu gani? Amani. Amani. Silewe amani Tanzania. Tafute Mungu. Unayepitia mazito asubuhi ya leo, Mungu amesema na wewe. Unayoyapitia ndani, Mungu iko na kutengeneza. Unayoyapitia ndani, Mungu iko na kutafuta. Kwa hiyo umtafute naye zaidi ili akuonekanie, akutoe. Umeshapitia sana, unalia sana na Mungu amekuona, ndio maana amenituma. Mimi ni mgeni, siwajui, lakini Mungu anawajua. Tumtafute Mungu. Tulie, simama ulipo.